Karibu kwa taarifa kamili za KTN leo wikendi. Kama nilivyokuelezea hapo awali, mtazamaji, tukianza taarifa hizi ni kwamba mahakama ya ICC imetoa taarifa yake mapema jioni hii na kusema kwamba ama kuamua ushahidi ama matumizi ya ushahidi wa mashahidi ambao waliojiondoa katika kesi ya naibu wa rais William Ruto na aliyekuwa mwanahabari Joshua Arap Sang hayato ama ushahidi huo hautotumika kama ilivyokuwa ikitarajiwa itumike na upande wa mashtaka. Na ilikuwa ni mjadala ambao ulikuwa kwenye kile kifungu cha 68 ambao ulikuwa uipe nguvu ya kesi hiyo dhidi ya wawili hawa. Kiongozi wa mashtaka katika mahakama hiyo Fatou Bensouda hapo awali aliwataka majaji kuamua iwapo ushahidi huo unaweza kutumika au la, ama hautoweza kutumika. Na kwenye muda usiokuwa uliopita tayari majaji hao walitoa uamuzi wao na kusema kwamba ushahidi ambao ulikuwa umenakiliwa vyema kutoka kwa baadhi ya mashahidi ambao walijiondoa katika kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang hautotumika katika kesi yao. Hiyo ndio taarifa ambayo tumeweza kuipokea kutoka katika mahakama ya ICC kule Den Haag nchini Uholanzi. Kumbuka ni taarifa ambayo imetoka kusomwa katika muda wa dakika chache tu zilizopita, na taarifa zaidi ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 ambapo tutakuwa na taarifa ambayo inayonakili mambo yote kwa ujumla. Hata hivyo tukiendelea